Yes, kwa mara nyingine tena huyu ni Busengo kutoka Grand Bwisengo TV. Tunaendelea kuwakaribisha kwenye TV yako pendwa, na kama mnavyojua, siku za hapa karibuni tu tuliweza kuwatangazia kwamba GB TV imeweza kufungua kipindi kipya ambacho ni kipindi cha mila na desturi ama kipindi cha utamaduni. Na bila shaka GB TV tumeona kwamba tutakuwa tujakosea tukianza na ex president kwenye kipindi hiki cha mila na desturi. Na nafikiri hadhi yake kwangu ni kubwa sana kiasi kwamba sistahili hata kumtambulisha. Kwa maana hiyo naomba nimkaribishe ili aweze kujitambulisha mwenyewe kwa kuweza kumfahamu. Ndugu, karibu sana.
Haya, asante sana ndugu mtangazaji.
Nimefurahi sana kwako kuwa pamoja nasi katika siku ya leo.
Hamna shida, hata na mimi kweli nimeona leo ni siku ambayo nitaikumbuka daima, kwa sababu naona ni pendeleo kubwa sana, sababu kitu ndo bado kimeanza anza.
Asante.
Umesema ni kipindi kipya na umeona ni vema tena unialike. Nimeshukuru sana ndugu mtangazaji.
Ya, asante na sisi tumeshukuru sana kwa kutukubalia.
Haya, hamna shida.
Asante. Ndio, kwa niaba ya ndugu watazamaji tu angependa kukufahamu. Unaitwa nani?
Nafurahi sana. Ya, mimi kwa majina naitwa Pablo Kalonda, ya, na mengine hapo hapo, aka ni nyingi sana, aka Pasowe Evans, kwa hiyo ni nyingi sana, ila walio wengi hapa London, Ontario, Canada wananifahamu kwa jina la Pablo, na London pekee wananifahamu kwa jina la kiongozi aliyemaliza muda wake, kama ulivyoita ex-president.
Yes, yes. Yes. Ndio, kabla hatujaingia kwenye hayo masuala ex president, nimewahi kufika sehemu wakakuita mwinjilisti. Ili inakaaje? Wewe ni mwinjilisti ama?
Mimi najua ni watangazaji ni watu ambao mnaenda mnachokonoa huku na huku, ila hamna shida. Mimi najua labda sio wewe peke yako, labda wengine wanayo changamoto ya, unajua katika kazi ya ex-president hiyo ni kazi ya kimila, na tunapoenda kwenye kazi ya imani ya ndio hiyo sasa uinjilisti sasa inakuja.
Yes. Yeah. Okay, okay.
Ila ya niko mwinjilisti na sio mwinjilisti kwa sababu nimepewa cheo kanisa fulani, hamna. Ni ile injili ambayo Yesu alituambia kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo basi tunajiita wainjilisti.
Amen. Amen. Wow. Yes. Sir. Yeah, hongera sana. Ni kweli nimewahi kuyasikia mahali hasa nilikuwa sijapata fursa ya kukuuliza. Nikasema at least niweze kukuulizia maana tumeweza kukutana na wewe. Yes, ndugu ex president. Ni kweli kwanza kwa nini unaitwa ex president? Uliwahi kuongoza wapi?
Ya, nashukuru. Mimi kwa wale wasionifahamu, mimi niliwahi kuwa kiongozi wa Imo ya Babondo ya London.
Yeah.
Ya, nimeamua kwanza niseme kwenye lugha yangu ili wanielewe.
Yes, yes, yes.
Na kwa wale ambao hawajui Kibembe sasa, niliwahi kuwa kiongozi wa Babembe kwenye mji wetu wa London, Ontario.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tulikwenda kuunda hicho kikundi, watu waliona ni vema nichukue hiyo nafasi kwanza ya kipekee, maana ndio kitu bado kimeanza, na wakaona ni vema kwanza mimi nifungue na nianze kazi ya kuwa kiongozi wa Emo ya Babondo di London.
Yes. Wow. Yeah, asante. Ex president, nikikuangalia wewe bado ni kijana na wakati M ya Babondo ilivyoanza mlikuwemo pia wazee. Unadhani ni kipi kilichowashawishi watu wazima wazee kuacha hiyo nafasi na kukupatia wewe? Ni kipi kilichowavutia sana kutoka kwako?
Ya, nashukuru sana kwa hiyo swali. Mimi najua kilichowavutia labda wenyewe wanakijua sana.
Yes, yes.
Mimi naweza nikawa sikijui kwa sababu wanakuambia mtu huwa hajioni mwenyewe, ila wanaokuona ni wale wanaokuzunguka.
Ni kweli. Ni kweli.
Na najua wale wazee ndo waliona umuhimu wangu, na sio wazee tu, na vijana na watu wengineo tu waliona ni vema niwe kwenye sehemu hiyo ya uongozi.
Asante. Ulifanya katika hiyo nafasi ya uongozi kwa miaka mingapi?
Ya, hiyo kazi nilifanya takriban miaka miwili, yani kulikosa miezi kadhaa tu ya nieneze miaka miwili kwenye kazi ya uongozi.
Wow.
Kwa ni kipindi kirefu mno.
Yes. Ya, tumeshukuru sana na labda tu ulikuwa hujui, miongoni mwa vitu ambavyo vilivutia GBTV kutaka kuanza na wewe ni baada ya kupata sifa zako. Ni kweli kwamba kwa muda huu wewe sio kiongozi wa Babondo, lakini bado sifa zako zinatembea mitaani kwamba kata watu waliweza kuongoza vyema wakiwa vijana, basi Pablo Kalonda yumo. Tukaona kwa sababu anasifiwa na watu wazima na watu walioongozwa naye, nafikiri itakuwa ni jambo la heri pia na sisi kumhitaji ili tuweze kujadili mawili matatu. Kwanza hongera sana kwa kazi ulifanya, ingawa bado ungali kijana. Na sijui kama umeoa ama bado.
Asante sana. Ya, unajua kwenye interview kama hizi mara nyingi wanatuambia mambo ya family unayaweka yanakuwa mambo mengine mengine, ila tunayo familia kubwa.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Tunashukuru.